Kusimama katika zamu ama kusimama kwa nafasi yako. Sasa potembea nafasi hii. Lete mtu hapa. Kusimama katika nafasi yako. Kunaye Mungu katika nyumba ya Bwana. Bwana amekupa nafasi ya kufanya mambo, lakini umejiona kana kama ufanye. Wewe sio mtu wa kawaida. Mungu aliyekuchagua wewe alikuchagua na sababu. Sasa wewe nenda kae huko nyuma, nenda kae huko. Lete mtu hapa. Unajiona wewe una maana, lakini kuna Mungu anayenena ndani mwako. Nataka mtu anifuate kwa vile ninavyoenda kwa neno la Mungu. Kuna watu ulipoolewa ukasema wewe ni mama wa nyumba tu, hauna kitu cha Mungu ndani mwako. Kuna baba ulipofika mahali unaona watu wako wanateseka, lakini unasema ya kwamba wachana na wao. Bwana amenituma siku ya leo juu yako kuongea juu yako kwa mtu atakayechukua uamuzi katika moyo wako, kwa mtu atakayesimama katika zamu yako. Maandiko inasema Habakuki 2:1, kuna maneno Habakuki anaongea. Habakuki alikuwa nabii wa Bwana, na Habakuki anasema kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, lakini amejisahau, amekosa kujielewa, amekosa kujua yeye ni nani. Lakini maandiko inasema ilipofika mahali Habakuki akajielewa na akajua ya kwamba yeye si mtu wa kawaida, yeye ni mtu amechaguliwa na Mungu. Akaandika mambo yake katika jozi la Mungu vile alivyomwambia. Mungu akamwambia, andika hii maneno katika jozi yatiririke kama maji. Watu wakaisoma, watayasoma wakinywa kama vile wanakunywa maji. Maana watu walikuwa wamewacha zamu zao, watu wamewacha kusimama kumtumikia Bwana. Mungu amewatuma kwenda kuhubiri habari njema. Mungu alikuokoa ili uokoe jamii yako. Mungu alikuokoa ili uokoe watu nyumbani mwako. Mungu alikuokoa ili uokoe nchi yako. Mungu alikutuma ufanye jambo tofauti, lakini huyu mtu hakujielewa. Alijiona kana wewe ni mtu wa kawaida tu. Inaweza kawa watu wamekudunisha, inaonekana wewe si mtu wa kawaida. Nimekuja kukutoa hapa mahali kukwambia wewe si wa kukaa hapa vile unafikiria, wewe si wa kukaa vile watu wanafikiria. Ni lazima ufanye uamuzi, ufanye kile Bwana anataka, ndiposa vitu vyako vitafanyika. Mganda naye kukuhubiria leo, nilifanya uamuzi na kusimama kwa zamu yangu. Sikuangalia umasikini niliokuwa nao, sikuangalia watu niliokuwa nao. Kilichonitoa kwa nyumba ya watu ambao wanahubiri, lakini walikuwa na mambo yao, lakini mimi nilipojua ukweli wangu nikasimama kwa zamu, nikasimama kwa nafasi yangu, nikasimama kwa haki ya Mungu, nikaanza kuambia watu habari njema, nikawaambia kwamba kuna Mungu anaweza. Wanakuona wa kawaida, ukikaa Shekemu wanakudharau, wanakuona wewe huwezi ongea jambo. Ninatangaza mchana wa leo ya kwamba anza kuinuka mbele uliko, kuna watu watakusapoti nyuma yako, watatembea na wewe hata wakikukataa. Mungu ataandaa watu mbele yako, watasimama na wewe. Sema haleluya. Mungu maandiko inasema, Yesu akasema wakikukataa Kongola, nenda Bombolulu. Wakikukataa Bombolulu, nenda Shanzu. Wakikukataa Shanzu, nenda Majaoni. Wakikukataa huko, ingia mtu hapa mbele. Lazima kutapatikana mtu atakaye kukuunga mkono na mtoke msalabani. Nikwambia kuna Mungu anaweza badilisha maisha yako, hata kama wamesema haitawezekana, kuna Baba anaweza fanya mlango. Siku na mlango utaingia miguu mikono.
Nasema haleluya. Sema amen. Soma kitabu cha Ezra. Ezra 10 kuanzia 1. Hapo ndipo kuna ujumbe. Maana Ezra alikuwa kuhani. Maandiko inasema ya kwamba Ezra alipokuwa kuhani, taifa la Israeli lilikuwa na shida. Watu walikuwa wanatatizika, watu wanapata mapigo, watu wanashindwa Mungu kuwasaidia. Lakini Ezra alipokuwa mahali pale, watu walimuona Ezra kuwa mtu ana maana. Nataka nikwambie, mara nyingi wachungaji tunaonekana hatuna muhimu. Mara nyingi Wakristo mnaonekana nyinyi wa kuombaomba. Ni kwa sababu umejiweka hapo. Lakini mimi nimekuja kukutoa. Nimekuja kumwambia kwamba kuna Mungu anayetendeza njia, kuna Mungu anayekaa mbinguni, kuna Mungu anayefanya mtu asimame. Ezra alipoona maneno haya, maandiko inasema Ezra akabarika mahali ya Bwana, akaanguka nyumbani mwa Bwana, akamulilia Mungu, akamuuliza Mungu, kwa nini watu wangu wanakufa? Akamwambia Mungu, kwa nini watu wangu wanahangaishwa? Ninaongea na mama siku leo, ninaongea na mzee na kijana. Wewe ni Ezra na kuongelesha leo. Wewe ni mtawala wa Mungu, umechaguliwa. Watu wa kweli licha kwamba wanateseka, lakini Mungu amekuchagua. Mungu amekufanya kuwa Ezra kwa nyumba yenu. Wacha kuangalia kusema wamemkataa Mungu. Hiyo sio yusu yako, sio zamu yako ni kumwita Mungu. Walimkataa wako pale, wewe wapatie Mungu wako. Ezra akaelewa mambo hayo, akasema enough is enough. Mahali imefika imetosha. Hawataniua kwa sababu wameongea. Kama ni fedha walizonazo sitaki kujua, lakini nataka kujua ni kwamba lazima nchi itabadilika. Kutapatikana mtu Shekemu, kutapatikana mtu Shekemu, kutapatikana mtu. Haijalishi kwamba wamesema mnakaa wapi, wacha nione kwamba Mungu wangu anafungua mlango. Naye Mungu anafanya mlango.
Ezra 10 kuanzia 1, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakawakusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumekosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi. Lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukalifuate shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe. Ewe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. Kisha Ezra akaondoka hapo mbele ya nyumba ya Mungu, akaingia katika chumba cha Yohanani mwana wa Eliashibu. Hata alipofika huko hakula mkate wala hakunywa maji, kwa maana alilia kwa sababu ya kosa lile la watu wa uhamisho. Wakapiga mbiu katika Yuda yote na Yerusalemu ya kwamba wana wote wa uhamisho wakusanyike pamoja huko Yerusalemu, na ya kwamba mtu awaye yote asiyekuja katika muda wa siku 3 kwa shauri lile la wakuu na wazee, basi aondolewe mali zake zote, akatengwe yeye mwenyewe na mkutano wa uhamisho. Ndipo wanaume wote wa Yuda na Benyamini Wakakusanyika katika muda wa siku 3. Ulikuwa mwezi wa 9, siku ya 20 ya mwezi, na watu wote wakaketi katika uwanja mbele ya nyumba ya Mungu, wakitetemeka kwa sababu ya neno hilo na kwa sababu ya mvua kubwa. Kisha Ezra kuhani akasimama akawaambia, mmekosa, mmeoa wanawake wageni, kuongeza hatia ya Israeli. Sasa basi, ungameni mbele za Bwana Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkajitenge na watu wa nchi, tena na wanawake wageni. Ndipo mkutano wote wakajibu wakasema kwa sauti kuu, kama ulivyosema katika habari yetu ndivyo vitupasavyo kutenda. Lakini watu hawa ni wengi, tena wakati wa mvua nyingi, nasi hatuwezi kusimama nje. Tena kazi hii si kazi ya siku moja wala ya siku mbili, maana tumekosa sana katika jambo hili. Basi maakida wetu na waweke kwa ajili ya mkutano wote.
Soma 18.
Amen. Basi miongoni mwa makuhani walionekana wengine waliokuwa wameoa wanawake wageni wa wana wa Yeshua mwana wa Yosadaki, na nduguze Maaseya na Eleazari na Yaribu na Gedalia. Nao wakatoa ahadi ya kwamba wataachana na wake zao, na kwa kuwa walikuwa na hatia, wakatoa kondoo mume kwa hatia yao. Na wa wana wa Imeri, Hanani na Zebadia, na wana wa Harimu, Maaseya na Eliya na Shemia na Yehieli na Uzia.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka niongee na mtu. Watu waliokutangulia mbele yako hawakutembea katika njia za Bwana, walianza kuabudu miungu migeni, walianza kutembea na watu wa nchi, wakawacha Mungu wao. Ndipo maandiko inasema Ezra alipoona haya mambo yameharibika, Ezra alijiangusha mbele ya nyumba ya Bwana. Naongea na mtu ambaye yuko tayari mchana wa leo kuungama dhambi za watu nyumbani mwake. Mtu ambaye yuko tayari kulia machozi kwa sababu ya vitu ambao watu wake wanapitia. Haijalishi kwamba ni mambo gani walifanya. Unajua yale mambo tunapitia leo sio sisi tulifanya, ni mababu na mababu walifanya mambo haya, lakini tunapitia mateso haya kwa sababu sisi ni damu yao. Ndiposa nimekuja kukuambia mchana wa leo, nikiuliza Mungu siku ya jana nitaongea kitu gani na kanisa lako? Baba akaniambia watu wakihitaji kupona lazima warudi katika njia zangu, waungame dhambi za mababu zao. Ezra alipokuwa amejua maneno haya, maandiko inasema alianguka mbele za Bwana. Nashangaa watu wa siku ya leo, ikifika wakati wa kuanguka kumlilia Bwana, unaona mtu anaangalia mavazi yake, unaona mtu anaangalia ile mafuta aliyojipaka. Nataka nikwambie mpendo, utasumbuka yeye kwa miaka 10 nenda rudi, lakini hautawahi kuona hicho kinatakikana. Maandiko inasema Ezra, hiki ni mfano nakupatia. Umeona mtumishi wa Bwana aliyekuwa hapa, sikumwambia piga magoti, lakini alipiga magoti kwa heshima ya Mungu. Hakuheshimu mtana, aliheshimu Mungu. Akajua heshima ya watu wa kitambo naielewa. Hakuna mtu aliyekuwa naye kwa mchungaji na anasimama bila siku hizo tulivyo. Watu walikuwa wanapiga magoti kwa heshima ya Bwana, lakini watu wamemzoea Mungu wao, wamewacha desturi ya Mungu, wameingia kwenye desturi ya wageni. Ndiposa maandiko inasema Ezra alipoanguka mbele za Mungu akalilia Mungu sana. Unajua mtu wa Mungu kulia kwa madhabahu kwa ajili yako sio jambo la mchezo. Ezra akalia, machozi ndani mwake ikatoka. Ezra alipokuwa analia, lakini watu walikuwa wamenyamaza, lakini watu walikuwa wameshangaa ni kitu gani kinaendelea. Kuna kitu kinakukula, lakini wewe unaona kiko sawa. Mpaka kupatikane mtu atasimama asema hapana, kuna mambo yanaenda ambayo sio sawa. Lakini maandiko inasema Ezra alipojua hili jambo, akiwa yuko madhabahuni analia, oh my God, kukatokea wanaume watatu wakakuja kumwambia Ezra, haya mambo yanayofanyika ni kwa sababu tumekosa. Kuna watu lazima watakuwa na ufahamu. Mungu akikuita lazima atakuwekea watu, hata kama watu wa nyumbani mwako watakukataa, kuna watu watakuja kwa niaba yako. Haijalishi kama wewe ulisoma ama hukusoma.
Soma ila najua Mungu akiamua kukutumikia atakutumikia, hata kama wewe ni mnono wala mwembamba. Mungu akisema utasonga, utasonga. Mtu asema haleluya. Wanakuona ukipanda mlima wanakuchekelea, wanaona ukinyatanyata wakisema utafika. Nimekuja kukuambia, Mungu akisema utaenda, kuna mtu ataleta kukushika mkono. Haijalishi kwamba ni wapi umefika. Sema haleluya. Haijalishi ni moto aina gani kitotopa maisha yako ile iwoko, hautaamini vile unavyoniona nikitembea. Tukitoka na wewe tukienda nyumbani nilikozaliwa, mimi sikutoka kwa nyumba iliyojengwa sasa. Nilitoka kwa nyumba za makaratasi, nilitoka kwa nyumba za mapango na mapango tu, nyumba ambazo ukiniona hata kama wewe msichana unasema wache ikae. Lakini Mungu aliangalia akasema, licho unakaa kwa nyumba za malibomoleka, unaishi kwa nyumba, ukienda umetoka Mombasa unanyeshewa, lakini roho yangu iliyo ndani mwako siku moja itasimama. Maana naambia mtu ya kwamba ukisoma kwangu kama nimefika mahali nimefika, ni kwa neema ya Mungu, maana nigeuka nikatoka katika madhabahu ya mtanda, nikasema sitakaa kwa hiyo madhabahu, ni madhabahu ya kudharau na kuvunjika, ni madhabahu ya kutoona mbele, ni madhabahu ya kutobarikiwa. Nikamwambia Mungu ya kwamba ninatubu madhabahu ya mtanda, ninatubu madhabahu yao, madhabahu ya kutofanikiwa, madhabahu ya kufanya kazi ili ubarikiwe. Nikamwambia hayo mambo ya kwamba bye bye, nimekuacha huko nyuma na mimi nasonga na Yesu. Sema amen. Ezra alipojua ya maneno, maandiko inasema ya kwamba watu hawa wakamkujia Ezra, wakamwambia Ezra, wewe ni kuhani wa Mungu, sisi tumefanya dhambi, haya mambo tuliyafanya imefanya tukosana na Mungu. Maandiko inasema wakamwambia Ezra, wewe simama Ezra, nasi tuko nyuma yako, tutasimama na wewe. Piga firimbi, kusanya Israeli wote uwanjani, uwalete pamoja, uambie dhambi zao, uambie makosa waliofanya. Unajua yale mambo unateseka nayo, unajaribu kung'oka mahali, my sister, wewe brother, unajaribu kutoka, unakuta unapiga hatua, lakini unafika mahali hapo nikawa karudi nyuma, ni kama story imepokea yule mzee alikuwa amefungwa kamba kwa miguu yake, akaniambia bypass, hilo jambo umesema na ukweli, ninajaribu kwenda kufika, nilifika kwa kura zangu kabisa, lakini nikafutwa nyuma, kura zake zikaondoka. Anakamata 200,000 kwa wiki mbili, lakini anajikuta yuko na shilingi 20,000, zote zimeondoka. Anashangaa zinaenda wapi? Nikamwambia nisikia, kwa sababu kama uliofungwa hiyo sambazo nataka kupata zitakufanya maisha yako yaende mbali sana, lakini watu wa kwenda wakufanikiwa kwa hiyo njia. Sasa itakufanya wewe uweze kuenda. Niko naongea na mtu leo, kama babu yako hakujenga nyumba ya permanent, usidhanie ukifanya kazi kubwa utajenga. Lazima ukatae madhabahu ya babu yako, lazima ukatae miungu sababu yako. Kama babu yako alikuwa na wake watano, na hata wewe ni mama, usipochunga wake wa sita saba utakuwa na wao. Lazima ukatae miungu yao, wanawake wageni wakatae, ndiposa neema ya Mungu ishuke juu yako. Ndiposa Mungu anasema lazima utoke kwa hiyo anga. Kama baba yako alikufa na ugonjwa wa kifua, hiyo ugonjwa tumbo litakumaliza. Maana ni madhabahu ya kwenu, lazima ukatae madhabahu. Ndio maana Mungu akinituma leo akaniambia, ambia hao watu watoke kwa ile madhabahu, ambia hao watu watoke kwa ile misingi. Vita ambavyo unapitia si ya kwamba wewe mwenye makosa, kuna watu walitangulia na watu ndio wanaleta shida. Nimekuja kukwambia kuwa kama Ezra, kataa mavazi mazuri, kataa kukula. Ezra akasema hakukula wala kukunywa, hata maji hakukunywa, kwa sababu Israeli isamehewe, kwa sababu Israeli ipate Mungu. Maandiko inasema akakusanya watu, akawatolea mambo haya, watu wakakusanyika. Inaomba wana wa Shekemu, na tukitaka kutoka mahali hapa ni lazima tukusanyane, ni lazima tuwe na sauti moja, ni lazima tukubaliane. Watu waliongea wakiwa na Ezra, Ezra alipowaambia wakasema ndio, tunaondoka. Na watu Bwana ananionyesha watu wako mvua ikinyesha nyingi, wakiwa kwa ile ng'ambo hawawezi kupita kwa moto fulani, wakipita kwa huo moto hiyo maji.
Jina la kuwapeleka. Hiyo madhabahu ya kufa ndani ya mtu lazima ukatae. Hiyo madhabahu ya kukufa ikiwa ndani ya gari lazima ukatae. Hiyo madhabahu ya kukufa ya watu kujiuza njia ya ghorofa lazima ukatae. Hiyo madhabahu ambao ya watu kuoa wake 100 lazima ukatae. Hiyo madhabahu ambao ya kuzaa watoto wako ya watu wanakuonea lazima tukatae. Lazima tuondoke katika maneno haya. Naongelea na wewe mchana wa leo ya kwamba vita vyako si wewe ulianza, ni watu wa kweli walianza. Vita ulivyo navyo si wewe utafunza, ni Mungu atakusaidia. Utafanyika kuhani katika watu wako. Mungu wako yuko, Mungu wako yuko, Mungu wako yuko, Mungu wako yuko, anayefanya njia yuko, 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 yuko baba yako, yuko baba yako aliyeshika anga yako, yuko baba, yuko baba, yuko baba, yuko baba anayefanya njia hiyo kazi ambao wanapigana wewe. Kunaye Mungu, kunaye Mungu, kunaye Mungu anaweza. Wanakushusha, wanasema ufae, nimekuja kukutangazia hivyo vita vyao wanatawalisha. Neema ya Bwana ipo. Sema haleluya. Kuna vitu lazima uamue. Ezra alipotangazia hao watu, maandiko inasema wakamwambia panga siku za kuhubiri, panga siku za maombi. Ndipo maandiko inasema hao wanaume wakawachana wake zao. Hiyo ni ishara ya kufunga, kufunga na kuomba. Wakaachana na wake zao, wakasema hata sisi makuhani, hata sisi tumekosea, tulioa wanawake wageni. Kumbe watu wa Mungu, tuko madhabahu tunahubiri, lakini tuko vipande vya tauti kwa mfuko. Tumebeba madawa za kuleta watu, tumebeba madawa za kufunga watu macho. Wale watu wakasema hata sisi tuliwaendea, tuliendea watu. Wale makuhani wakasema hata sisi tutatubu. Oh my God! Kumbe mambo haya yanashikana kwa wachungaji, kumbe mambo haya yanashikana kwa mareverend, haya mambo yanashikana na mabishopu, haya mambo si ya kila mtu mwingine, ni yetu sote tulio hapa. Hata kama umechelewa, nimekuja na habari njema ya kukwambia ya kwamba hiyo habari hiyo naye mbaya, habari njema juu yako ni kwamba tutakapoungama dhambi zetu, tutakapotubu kutoka kwa miungu yao, hapa ndipo Mungu atafanya kazi yake.
Haleluya.
Sema amen. Maandiko inasema ya kwamba hawa watu wakamwojia Ezra, wakamwambia ya kwamba hata sisi tumefanya dhambi, sasa tumetoa kondoo wanaume kwa sababu ya kutuosha na kututakasa. Ukiambia watu maneno haya, watu wengi wanaona ndani mchezo. Kuna mahali nataka uende leo. Kama kuna mtu nyumbani mwa Bwana anayeona promotion ya Mungu inakuja, leo kuna mambo tofauti maishani mwako. Maana Mungu alinichagua kubomoa madhabahu. Mungu alinichagua kubomoa vizuizi vyao. Mungu alinileta kuharibu magonjwa na vizuizi zao. Kila roho iliyoinuka juu yako, Mungu alinituma juu yako kusema ya kwamba haijalishi kwamba hujafanya kitu gani, lakini tunapoenda kwa njia moja, kuna vitu vitafanyika, kuna vitu vitatendeka. Wanaume wakatoa kondoo, wakasukuma madhabahuni, wakamwambia Ezra, hata sisi tutafanya hili jambo. Maana ya kondoo ni kwamba ni kuleta upatano na kuvunja ile madhabahu. Ndio maana unaona huyu mtu alifanya, huyu mzee kwa sababu gani amefanya? Anajua kile kitu cha kumuondoa. Utamuona kesho akipita, mwanzo kusema huyu Mkamba ni mwizi, huyu Mkamba anakamote. Hapana, kuna siri ya kufikia Bwana, kuna siri ya kufikia tamati ya mwisho wako, kuna nguvu ya kufika kwa ushindi wako. Haleluya! Kuna uwezekano. Biblia inasema ya kwamba watu wenye ukoma katika mji wa ufalme, watu hawa walipokuwa na ukoma.
Wakafanya uamuzi, wakasema hapana, tutasimama kwa zamu yetu. Kama ni kufa tutakufa, kama ni kusamehewa tutasamehewa. Biblia inasema ya kwamba watu wakaondoka watatu, wakaenda jeshi la Washamu, maana walikuwa na ukoma. Inaongea na mtu aliye na ukoma usiku mchana wa leo, ambaye anasema jamani, hili jambo limenichokesha. Watu wale wakaamua. Ukisoma hiyo maandiko inakwambia ya kwamba wale watu wakatoroka. Unajua watu walikuwa na ukoma hawakuwa wanasalimiana. Hiyo ukoma ndio imebadilisha, imekuja kuwa korona, watu hakuna kusalimiana. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Mkizoea Mungu kwa upande ule, Mungu anabadilisha kwa upande huu. Unaona ukoma unakula watu, unashangaa ni kitu gani? Na kumbe korona imekuja kukula watu. Hata kwa sababu ukipatia mtu mkono, hata umempatia korona. Hiyo ni ukoma nakwambia. Watu wa kando walikuwa wanatengwa, hakuna kukulata baba yako na mama yako. Hii nyumba unaikaa, hakuna mtu anakuja. Kamba imefungwa kutoka ndani ya nyumba mpaka kule mahali madukani. Watu wa kweli wakija wanatingisha kamba. Ukitingisha kamba wanajua bado uko hai, lakini usipotingisha kamba wanajua umekufa. Ndipo nakwambia kuna watu watakutoroka, lakini ukisimama kwa zamu yako ya kutangaza habari njema, ya kuleta ufalme wa Mungu juu ya watu wako, kuna watu watakukujia. Watu wale wakaamua na ukoma, wakasema ya kwamba hata kama tuko na ukoma nasi tutaondoka. Biblia inasema ya kwamba uamuzi wao kumbe ulikuwa ni wa Mungu, haukuwa ni uamuzi wao. Watu wale wakaamua kutoka, wakasema ukoma wetu tutaenda na wao, na tutatembea vile wanataka, hata kama una ukoma tutaenda juu yao. Mtu leo aanze kuamua, hata kama una ukoma leo, anza kuamua kusema mimi sitakufa kama waliokufa, sitaishi maisha walioishi, sitakaa vile wao walikaa, watoto wao watafanana na wao, nyumba yao haitafanana wao, ukoma walio nao Mungu anasababisha. Haleluya! Sema haleluya. Watu hawa wakafanya uamuzi. Macho mtu alikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa unakula vidole vyote. Wamekula mikono zimeisha mpaka miguu. Sasa ule mtu akitembea, unajua ushaiona umbwa ambaye haina mkia. Umbwa kama haina mkia. Unajua Mungu akitoa mbio, wale wanajua Harambee Estate ikitoka kule mbio na umbwa haina mkia. Umbwa inakuja hata kama kuna gari itaingia ndani. Maana itaki kupata mahali kuna kona. Maana Mungu wa mkia ni mkia wa umbwa ndio kweli, ndio steering yake. Wakati itaka kupiga kona inakuja, inakuja mkia na inapiga kona. Lakini wamekata mkia, wametoa. Hiyo umbwa mama, hata kama una mtoto itakuingia, itakuangusha chini. Hivyo ndivyo watu wa ukoma walikuwa wana breki. Maana kama huna vidole na wewe huwezi tembea ndani ya matope na utulivu, utaslide, maana huna vidole vya kushika chini. Hivyo ndivyo watu wale walikuwa. Maandiko yanasema kumbe Mungu akiwa upande wa mtu, usione mtu akiwa mgonjwa kwa mdharau, usione mtu hana chochote kwa mdharau. Kumbe Mungu yuko pamoja naye. Maandiko inasema ya kwamba wale watu walipoamua kuondoka wakasema tunaenda. Kumbe jeshi la Washamu, Mungu mambo inasema Mungu akaweka vishindo vya farasi katika wale watu wa ukoma, wakikanyaga chini namna hii, unasikia mtetemeko unatendeka. Watu wakasema no, kuna jeshi linakuja kupigana nasi, wanakuja kupigana nasi, maana Bwana Mungu ametuma watu kutupigania. Lakini walikuwa ni watu watatu. Biblia inasema wale watu wenye ukoma walipokuwa karibu kufika, wanajeshi wa Shamu wakakimbia wote. Walipoona wakatoroka, wakasema hatutangoja ile jeshi. Oh my God, ninaongea juu yako, ninaongea juu yako ya kwamba unaonekana wewe ni mdogo, lakini Mungu ataweka vishindo ndani mwake ambavyo vitafanya maadui zako watatoroka, ambayo itafanya maadui zako watasimama, ambayo maadui zako watakuona watatoroka, maana vishindo leo ulionavyo sio. Watu hawa waliposikia wakasema hapana, Waisraeli.
Wameleta majeshi zao kutuvamia. Ninasema walikuwa wamechinja mang'ombe, walikuwa wamefanya sherehe zao, watu wanataka kukula na kunywa, lakini maandiko inasema wakatoroka, wakaacha vitu vyao. Wale watu wakati wenye ukoma wakaingia kwenye jeshi lao, wakaanza kubeba mavazi zao, wanatoa vitu wakasema ni vyetu, wanatoa wakisema tunaenda navyo. Haleluya, somebody. Wakaenda kwenye vita, wenzao walipokaa wakasema leo ni siku njema, leo ni siku ya habari njema, leo ni siku njema, leo ni siku njema, leo ni siku njema.
Yes.
Wakasema tusikae hapa, tupeleke habari kule.
Hallelujah.
Waliokukataa wakasema natoka Mombasa hana chochote.
Hallelujah.
Iko habari njema juu yako.
Yes.
Watu wale wakarudi wamebebana, wakaingia kwenye jeshi, watu waliokuwa wamesema nyinyi mna ukoma msikuje. Waliona watu wanakuja mafarasi, watu wamebeba vyakula wanakuja, watu wana mavazi mapya, wakasema no, huyu mvulana ni kijana yangu, huyu mselelesa ni mtoto wangu, huyu jamani jamaa yangu. Maana Mungu amebadilisha, Mungu amebadilisha mlango.
Hallelujah.
Wanaosema ya kwamba kuna kuenda, nimekuja kukwambia ya kwamba kuna kuenda kweli Mungu anataka. Haijalishi wataweka milima, wataweka madhabahu pale, madhabahu yao haitatuzuia. Sauti yako lazima itambue yuko Mungu tunamwabudu, hata kama tuko mahali padogo, lakini Mungu wetu si mdogo. Ni Mungu anayeponya viwazi Mungu anayefanya miujiza, Mungu anayeleta miujiza kwa wewe. Watu wa Mungu waseme haleluya. Watu walio wapiga vigelegele kwa Bwana. Sema haleluya.
Yes.
Watu wakikuona wewe ukitembea wanakuona kana kama mtu aliyechanganyikiwa, lakini wakati wa Bwana utakapofika, hiyo roho yao wanasema kuchanganyikiwa, Mungu ataiondoa.
Yes.
Watu wakabeba vyakula wakaleta, wakasema kuna jelekaje, akawaambia tulienda kwa Washami, nao walipotuona wakatoroka.
Yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Sasa kambi yao haina chochote. Oh my God, mfalme wa Israeli akaambia majeshi wake, sasa vyakula viko pembeni.
Hallelujah. Yes.
Watu walio na ukoma, Ezra waliokataliwa, sasa wanaungama dhambi za watu, wanaleta habari njema juu ya watu.
Yes.
Kuna mtu wa Mungu, sema haleluya. Wanaleta habari njema. Watu wakakuja wakasema, kwani kuliendaje? Wakabeba mali zao, wakachukua farasi, wakachukua punda, wakachukua mabunduki, wakaondoka nao. Ukoma wao ukaisha. Nimekuja kukwambia haya mateso ulionayo inaweza kuisha leo, inaweza kuondoka kwenye nyumba yako, inaweza kuisha wanasiasa, hata kama wanakuonea, lakini inaweza kuisha. Watu wenye ukoma ni makoma, inaisha leo. Watu wanasurvive, watu wanakula na wengine, watu wanaenda kwa jina la Yesu, nyumba zao zitapona. Haleluya! Sema haleluya. Sema haleluya.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Yesu alipojua habari njema, Yesu akasema no, haitawezekana.
Yes. Yes. Yes.
Angalia mtu, mwambie my friend, angalia mtu, angalia mtu, mwambie ndugu yangu, dada yangu, ama mke wangu, ama mwanamke, naongea tu naye, mwambie ndugu yangu, ninakwambia nabii anaongea. Mwambie nabii anazungumza juu yako. Haya maneno anayanena leo, kama utayazingatia na kuyasikia.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Wakati huo mimi nilikuwa na ukoma.
Yes.
Uliangalia usema ukoma ulikuwa wapi? Kitu chochote kinakunyima amani ni ukoma.
Yes. Yes.
Kitu kinachokunyima amani ni ukoma. Hata ukafanya kitu kizuri watu waone.
Yes. Yes.
Wanakushika wanakuregesha nyuma.
Oh yes.
Ile siku waliponiona wakajua huyu mtu haufai kuishi, wakachimba shimo futi 20, wakaweka makaratasi juu. Naongea juu ya ukoma unaofanya usonge mbele. Haijalishi wataweka mambo gani juu yako, kila Mungu alikusudia ndani mwako kitatimia kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wakachimba shimo, maana tulikuwa tumelala njaa, hatujakula chochote, tumelala njaa siku 4 5. Maji ya mtindo tunakunywa kama chakula, maji haya ya sukari, tunatumia mikebe ya kingo. Wakati huo tulikuwa tunatumia mikebe ya kingo, watu wametupa kwa mbolea. Tulikuwa tunatoka kwetu kama kutoka hapa hata kupita jikoni, mahali pale cha makali, tunaenda kuokota mikebe kwa mali zimetupwa. Maana huko kulikuwa na matajiri wametupa mikebe zimeisha mafuta, tunaenda tunaokota kwa ubebe baki, inaleta nyumbani kwetu, tunakitengeneza mkebe ule, tunaikwara kwara vizuri, inarudi kwa njia hiyo. Ndio kikombe yetu, hiyo ndio birika yetu, hiyo ndio thermos yetu. Hapo ndipo kuna kulia. Hata sahani hatuna. Zinaona mama kwa mchukua mkebe mmoja ameukata katikati vizuri, kwa chini kakafanyika kwa sahani, tunawekea pale mboga tunakulia. Wakati huo tumepitia maisha magumu, naongea na moto kusimama katika zamu yake, hata kama kwetu hawakujainuka, lakini neema ipo sasa. At least wanaweza kukula kasima wakakunywa kachai.
Hallelujah.
Hiyo siku ninaona wakati nimelala njaa, ndugu zangu na mama brothers wakabidi sana kwa mahali pamoja. Hiyo siku walikuwa wamechimba choo, wakasema ya kwamba huyu Peter anajifanya anajua kucheza mpira, tutamalizana naye. Licha ni kwamba kuna watu wa shamba kwetu ilikuwa kijana peke yangu na wasichana watano, na kwetu kwa baba yangu huko kulikuwa na wasichana watano, wavulana watano hawatatoshea shamba lao, lakini wanapigana wachukue shamba letu. Mimi sikujua, walipoona sisi tosheki, wakatuma majibu kwa mguu yangu, nikapigwa mwaka mzima, mguu yangu imekaa juu, iwezi kurudi chini wala iwezi kufanya chochote. Usiku wa manane ninalia kama mtoto mdogo, niko na my sister ndio nyuma yangu wanne, lakini usiku mama anabembeleza mimi, maana uchungu naosikia. Wapendwa, yule ambaye ashapigwa na jibu, wacha zile fimbo tunasiona kuna majibu ya watu kutumia uchawi. Hiyo majibu inapofika usiku, ndio saa inainuka, inaanza kulia kama mtoto mchanga, inababa kwa nyumba. Na sisi tulikuwa tuna matandiko, hata leo ile zile leaves, ile matawi ya ndizi ndio tulikuwa tunakata saa 8 ya mchana, tunaanika kwa jua, inajikunja kidogo, inakaa kama imenyauka nyauka. Ikifika saa 10:30, kabla haijafika habari, mama anasema nitaanua matandiko yako, ninaanua magari zangu na hiyo ninakuja naweka kwa kona. Siku moja wakati nilikuwa naenda kuweka kwa kona, nikasema nitakuja kutoa usiku nikiweka, kumbe nyoka naye imeingia, ikaja polepole ikaingia kwa zile leaves chini kona nimeweka. Unajua wakati nimeingia kwa jua bado iko na mvuto wa moto, nyoka anapenda mahali pako sawa. Wakati nimeenda nikatoa la kwanza, nikachukua la pili, nikaweka, nikaanza kuona kitu kinafanya kila ya chini namna hii. Nikauliza what is wrong, kitu gani kinaendelea hapa? Nikarudi nyuma. Ninashukuru Mungu wakati ule nilikuwa na ujasiri wa kuwa nyoka, lakini leo Mungu alisamehe. Maana wakati nilikuwa mimi ndio tegemeo. Nikaiangalia vizuri, nikamwambia Bwana nitie nguvu, nikachukua rungu, nikaigonga kichwa, nikaanguka, ikainuka mieleka, nikapambana naye ikafa, nikachukua nikatandika. Wakati nimeenda kwa leo usiku, nikaanza kusikia njaa, maana tumekunywa maji ya majani, watu wanachimba choo, sijui kama ni mimi. Kuna watu wako mahali hapa walizikwa kitambo sana, mnaishi kwa neema ya Mungu. Katika maandiko yanasema ya kwamba Paulo akasema, sio mimi niishie tena, Mungu ndiye anaishia ndani mwangu. Wakiroga mwili wako si wewe wanaroga, wanaroga aliye juu, ambaye alishinda mauti, alishinda mambo ya kidunia. Hawatakuweza, wapigane wasipigane, hawatakuweza.
Yes.
Wakachimba choo.
Na kwao walikuwa wamepika miogo ndogo saizi na imepasuliwa katikati. Wakaniambia pita, maana wakati huo nilikuwa goalkeeper. Kufunga bao my friend uliwezi.
Yes.
Niko na njaa yangu, lakini nikaruka kwa hewa, utadhania mwewe ndiye amepita.
Yes.
Neema ya Mungu ikiwa juu yako, Mungu akijua ni wewe utaokoa nyumba yako, hata wainuke juu yako. Wakaniambia ruka. Kilikuwa naweza kuruka kwa hewa kushika mpira mpaka kwa meli.
Yes.
Nikiruka juu wewe wanaelewa goalkeeper. Nilikuwa naenda kama mtu aliyetupa na spring.
Yes.
Naongea na wewe maana uelewe na wewe ni wapi umetoka. Unaweza ukasema nimeokoka mambo ni mazuri, kumbe bado. Mimi nikajua kwamba nini tu. Wakaniambia karatasi utaanguka juu hautaumia. Wakashika huku na huku na huku na kando. Na wakafunika kwenye shimo ndio wakazuia. Wakaniambia ukiruka utainua juu, usigonge chini. Kisa na maana ukoma wa njaa unanitatiza. Natamani nipate kitu cha kuzima njaa kwa mwili wangu.
Yes.
Wakati nilirudi nyuma na nikaruka, na Mungu akanisaidia. Nilikuwa ni muogo kipande na shilingi 5, ile dala ya kitambo ile kubwa. Kulikuwa na mama mmoja kule kwetu alikuwa anauza sukari kijiko kikubwa shilingi 2. Tubo. Nikajua nitanunua kijiko moja, maana nilimpenda mama yangu. Nikasema kijiko mama atakunywa na shilingi 1. Chumvi ya sumu ilikuwa ipo.
Yes.
Kuna sabuni ya shilingi 5 ya panga. Zikabaki shilingi 2. Nikampa mama yangu. Hesabu nimepiga. Mimi sikuwa mchoyo hata kama nilikuwa sina. Kwa leo hii mtu hawezi kuniambukiza uchoyo. Hata ukaja kwa njia gani? Ninajua shida ni kitu gani. Najua mtu aliye na njaa bila hosia. Najua.
Yes.
Niliporuka nikakamata mpira. Kumbe kulikuwa na shimo chini. Majembe waliochimbia na vijiko wakaviacha ndani ili niangukie vinidunge mambo yangu yaishe. Ashukuriwe Bwana wa Bwana. Niliporuka wakatoroka na mwogo na shuka. Karatasi ikanifunga tukishuka chini. Kumbe ile karatasi ilisaidia. Ilisaidia ikabidi kunja. Sijui kitu gani kilishika kwa juu. Kikaniregesha nikaanguka hapa na ile majanga iko hapo. Nikashindwa kuondoka. Naye Mungu akawatumia. Wakaanza kulia kusema mama pita. Njoo ameanguka kwa choo. Watu wakatoka mbio wakaja. Niko ndani ya karatasi. Tukisubiri kuona chini. Ashukuriwe Bwana wa Bwana. Nakumbuka nilipotolewa kwa choo, mama yangu alinishika na akasema imetosha. Nilikuzaa kama watoto wengine. Kama ni mateso kwako imetosha.
Yes.
Na Mungu afanye mlango juu yako.
Yes.
Wanaokuongea juu yako.
Yes.
Walinifanyia hema. Mithali 26:26 inasema walichimba mashimo kwa ajili yangu, lakini wakatumbukia wenyewe, maana walichimba kwa nia mbaya.
Yes.
Mungu akafanya mlango wangu nikatokelezea. Naongea na mtu.
Za watu amejifungua na wiki moja anaenda kulima. Kuna brother wangu anakuichanga hapo, wale wanakuanga kwa ibada mchana wanamchua. Mama amejifungua huyo brother, siku ya wiki ya kwanza, wiki ya kwanza ya pili hakuna chakula. Mama akaenda kulimia mtu, mama akaanguka kwa shamba, akaanza kutokwa na damu, maana mgongo ulikuwa hujakuwa vizuri. Mama akawa anasimia. Ninakumbuka nilikaa kwa damu ya mama yangu niking'ang'ana vile nitambeba mama, maana sina njia ya kumsaidia. Maana wakati huo kulikuwa kuna pikipiki, kulikuwa kuna ile skuta na baiskeli zilikuwa zinafanya boda. Nikamwambia Bwana tusaidie, tukabeba mamangu tukapeleka hospitali nyumbani. Mamangu akatibiwa akarudishwa nyumbani. Nikikumbuka ule ukoma ambao nilipitia, hata kama kuna mtu ananiambia kuna Yesu, sitakubaliana na wewe, maana nitamjua kwamba wewe ni adui. Maana pale Mungu alinitoa. Ndio maana Ezra alipoona watu wakiteseka, Ezra akaamua akasema, hapana, ninataka kujua ni kitu gani kinasumbua. Ezra akaguka mbele za Bwana. Nilipomtafuta Mungu wangu nikamuuliza, na Mungu akaniambia, my pastor, fanya bidii utoke kwa madhabahu ya kwenu. Maana madhabahu ya kwenu hakuna mtu atasurvive. Watu wanaenda wanafika mbali wanarejeshwa. Hakuna mtu anaweza kuwa na kitu kizuri kwa boma. Maana kikinuliwa tu vitu vyote vinaondolewa. Mungu akaniambia mtanda, tafuta madhabahu ya Mungu yaliyo sawa. Tafuta mahali pa kutulia na kukaa. Watu wakaanza kusema huyu jamani kama anapigaga watu kama ni Mombasa. Nikasema wacha niwapige kabisa wazungu, maana hata wewe ndio wapige pia. Wakasema ninaona huyu jamaa anatembea kwa njia sio sawa. Nikawaambia kama ninatembea kwa njia sio sawa, na wewe tembea kwa njia iliyo sawa, na tuone mahali tutafika na wewe. Wakajigamba na mimi pamoja. Wakati nilipooa mke wangu, nao wakaenda wakaoa, mpaka wale wakaoa waliondoka wakawaacha, lakini mimi bado niko na yeye kwa damu ya Bwana Mungu aliye hai. Mtu ukielewa, usifanye mambo kwa sababu ya watu, usifanye vitu kwa sababu ya jamaa zako, fanya vitu kwa sababu yako wewe Haruni. Wacha kuangalia wasusa kukusaidia, wacha kuangalia watu kule na mashamba. Mungu ana mashamba yako, Mungu ana mali zako, Mungu ana uwezo wako, Mungu ana baraka zako. Mungu sana kwa maisha lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Haleluya, somebody. Nikaona ile picha ambayo nilipitia, nikaona ile maisha nilipitia, nikatamani kupata mtu nimwambie, ikifika wakati wa kumwita Mungu, wacha kuhangaika hangaika, wewe wacha mbele za Mungu na umwambie Mungu, imefika masaa yangu. Waongee juu yako, wasiongee. Wewe watafuta Mungu wako, wataongea vile umeshirika, wataongea vile umesonga, wataongea vile umevaa, wataongea vile umeng'ara. Wacha waongee. Mungu wako akusaidie, Mungu wako akupiganie. Huu ni mwaka wa moto kwa maisha, mwaka huu utaisha na moto, kwa maisha mazuri, sio vile wanataka wao. Mungu wako akubadilishia. Haleluya. Namwamini huyu Yesu,
Atanifikisha salama.
namwamini huyu Yesu,
Atanifikisha salama.
namwamini huyu Baba, Baba, namwamini huyu Baba, namwamini huyu Baba, namwamini huyu Yesu Baba, safari yangu Baba, safari yangu Baba, namwamini huyu Baba. Inua mikono kwa moja moja, inua mikono kwa moja moja. Baba yetu anaweza. Namwamini huyu Yesu, namwamini huyu Baba, namwamini huyu Yesu, safari yangu Baba, safari yangu Baba, na nyumba yangu Baba, nyumba yangu Baba, Nipate wapi mtu aliye tayari? Nipate wapi mtu aliye tayari baba? Nipate wapi mtu aliye tayari? Mtu aliyeona maisha yake vibaya. Mtu aliyeona maisha hali. Mtu aliye tayari. Mtu aliye tayari baba. Mtu aliye tayari Bwana. Mtu aliye tayari Jehova. Mtu aliye tayari Bwana. Bwana nisaidie Baba. Mungu wakati wewe. Mtu wewe. Usiguse mtu, usiguse mtu, usiguse mtu. Haya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nipate wapi mtu? Nipate wapi mtu akuwe na dhambi? Nipate wapi mtu akuwe naye? Nipate wapi mtu? Baba yangu hawezi kuwa na dhambi. Baba yangu hawezi kuwa na dhambi. Na uishara mbele za Yesu. Nyumba yangu ni mke wangu wa kiwango Yesu. Baba, nipate mtu. Nipate mtu. Nipate mtu kama Yesu. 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 Nipate wapi watu walio na nguvu? Nipate wapi watu walio tayari kuliko mimi? Nipate wapi hao watu? Nipate wapi hao watu? Nyumba ya Bwana inahitaji watu. Nyumba ya Bwana inataka watu. Kuna watu nyumbani mwa Bwana. Kuna watu nyumbani mwa Jehova. Kuna watu nyumbani leo. Kuna watu, kunao watu, kunao watu leo. Kunao watu walio tayari. Kuna maisha yanapitia. Kuna mateso yanapitia. Kuna mambo yanapitia mama. Mwambie Bwana mchana leo. Mwambie Bwana kwa ajili ya ndugu zako. Mwambie Bwana kwa ajili ya nyumba yako. Mwambie Bwana nenda watu. Nenda nani Bwana? Nenda nani Bwana? Nenda nani Jehova? Nenda nani Baba? Nenda nani Bwana? Nenda nani Baba? Nenda nani? Nenda nani Bwana? Nenda nani? Nipatie mtu. Nipatie mtu Baba. Nipatie mtu. Nipatie mtu. Nipatie mtu. Nipatie mtu. Kuna mtu nyumba hii. Kuna roho ya kujinyonga. Kuna roho ya mauti iliyokuandama. Kuna roho ya laana kwa nyumba yako. Kuna mtu anakurushia. Kuna mtu anakurushia. Kuna mtu anaendelea kwa ajili yako. Kuna mtu anaandaliwa. Leo uliacha kwa nafasi ya baba yako. Leo uliacha kwa nafasi ya mama yako. Wanakupiga vita. Leo wanapigwa.
Mbele, lakini kuna watu wanaona kinyume na watu wanaona kinyume na wewe. Nilipata watu wanakekucha kujiambia vile Yesu aliongea. Yesu watu wakakuja wakasema tulifanya dhambi, tulifanya dhambi, tulifanya dhambi. Kuna watu ambao Mungu ametuma kwao, kuna watu Mungu ametuma kwao kwa nyumba, kuna Mungu ametuma kwa mtu, Mungu ametuma kwa mtu kufufua maisha ya mtu, Mungu ametuma kufufua mtu, Mungu ametuma, Mungu ametuma magonjwa ya kutesa, Mungu ametuma juu yako, yalingana pitia, Mungu ametuma, Mungu ametuma juu yako, Bwana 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 ametuma juu yako. Kuna vitu ambavyo vitaendelea ukinisaidia kwenda na wewe, utaenda kukataa maandiko, utaenda kukataa, utaenda kukataa mipango yao. Kanisa la Mungu litapona. Nasikia kuna neema ya Mungu, ile vitu walishika ukasikia ndani mwako, neema ya Bwana ikitembea. Ile neema ya Mungu ilikuwa kwa Ezra, hiyo neema ya Mungu ilikuwa kwa Ezra. Haijalishi ya kwamba, haijalishi ya kwamba ni mfalme amesimama, lakini masaa haya, masaa haya, masaa haya, kila chochote kilichozuiwa, kila chochote kiliyotubwa kwa maisha yako, kila chochote adui aliinua, masaa haya, kila chochote roho ambao ilitembea ndani ya mama yako, ilikuwa ndani ya baba yako, unafika mahali unaona kuishiwa, unasema nimechoka. Hiyo roho tunakata, hiyo roho tunakata, hiyo roho tunakata, hiyo roho tunakata. Na uwezo tumepewa kila maroho zote, kila madhabahu, wanawake wageni, miungu yao, miungu yao, miungu yao, miungu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila miungu zilizotupwa mangoni zako, waliosema wataona baba yako alitabiria ushindi wako, walitabiria masomo yako, lakini saa imefika, imefika, imefika. Inapindua kila meza, inapindua kila meza za mashetani, kila meza za maadui, kila meza za wachawi, kila meza, kila meza, kila meza, kila meza, inapindua, inapindua, pindua hizo meza, unaenda kuona. Pindua, pindua hizo, pindua hizo meza, pindua hiyo umetumia, pindua mateso yako, pindua mateso, pindua mateso, pindua mateso, pindua mateso, kwa damu ya Yesu. Kanisa tunaenda, tunaenda na wewe, kuna watu, kuna watu. Yes, kuna mambo mimi naona, kuna mambo naona kwa moto. Hautaweza kutulia hapo, hautaweza. Mara naenda kuisha nguvu za Yehova, naenda kuisha nguvu za kukuinua mahali uliko, naenda kuisha uweza juu ya watoto wako. Unasikia neema ya Mungu ikitembea, wamekudharau ya kutosha, wamekudharau ya kutosha, lakini Bwana ananiambia Yesu alipoita watu akawaambia kwamba masaa ya kukataa maneno waliyofanya mchana wa leo, kila roho zote walizofanya, kila maroho zao walizoinua, kila ufalme wao waliowachilia juu ya maisha yako, masaa haya unakamata, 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 unakamata walio nje, kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, hiyo roho ambao iliyotumwa juu yako, ya mateso, ya kuhangaishwa, ya kunyimwa amani, masaa haya ufalme wao unakamata, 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 juu yako, kwa nyumba yenu, wanatafuta wewe, wewe wanatafuta, wewe wanatafuta, wewe wanatafuta, kamata hiyo anga, kamata hiyo madhabahu yao, madhabahu yao, kamata, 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 kamata hiyo yao, wanaopigana wewe, uchawi wao, uchawi wao, wanabomoa, uchawi, wanabomoa, uchawi bomoa, uchawi bomoa, uchawi bomoa, bomoa sasa, bomoa sasa.
Bomoa vitu vyao, haribu nyumba yenu, haribu nyumba yenu. Mama ya
Ni Mungu
Ni Mungu usiyeshindwa, uabudiwe. Ni Mungu usiyelala, uabudiwe. Ni Mungu usiyeshindwa, uabudiwe. Ni Mungu usiyelala, uabudiwe.
Haijalishi wangu wako kabisa walio kinyume na wewe, unajua kuna Mungu asiyeshindwa, kunaye Mungu anayerejesha maisha yako juu ya mwanadamu. Watu walioukoma walienda kwa baba yao wakafanya habari njema, wakaongea na Mungu wao. Na kila neema ya Bwana katika nyumba hii, katika jina la Yesu, chochote ambacho adui alizuia, chochote ambacho adui alizuia katika maisha yako, kwa kazi yako, kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa huduma yako, chochote adui alizuia, Yesu aliongea na wao akawaambia, masaa imefika, masaa imefika, masaa imefika. Kila chochote adui alisimamisha juu yako, kila chochote adui alikiongelea juu ya maisha yako, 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 kila chochote ambaye shetani aliongea juu ya maisha yako, akasema hakitawezekana, lakini tunaye Mungu anaweza, tunaye Mungu anaweza. Haijalishi ni maadui waliongea, haijalishi ni wachawi waliongea, haijalishi ni watu gani walifanya, kwa jina la Yesu, chochote walitenga, ninairisha hiyo ninairisha hiyo ufalme, ninairisha ufalme wao, kila chochote kilichosimama kinyume na wewe, kila chochote kilichoinuka kwa maisha yako, masaa haya ninakemea, Ng'oa madhabahu yao, ng'oa mateso yao, ng'oa mateso yao, ng'oa mateso yao, ng'oa, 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 ng'oa. Hiyo leso, hiyo leso, hiyo leso, hiyo moyo, hiyo moyo, hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo mateso, hiyo miomo, hiyo miomo, hiyo miomo. Nasikia kuna kitu kimekamatwa. Nasikia kuna kitu kimenaswa. Kila ufalme wa giza, kila uvimbe wa shetani, kila roho iliyotumwa kwa tumbo lako, kila ugonjwa uliotoka nyumba yako, kila roho iliyosimama, kila uvimbe uliotajwa, tunatoboa uvimbe, tunatoboa uvimbe, tunatoboa uvimbe, tunatoboa uvimbe, tunatoboa uvimbe, tunatoboa uvimbe, toboa, toboa, toboa uvimbe, tunatoboa, tunatoboa uvimbe, uvimbe, utoboa sasa. Hapo mahali jilisha, hapo mahali jilisha, toboa hiyo, toboa hiyo, toboa, toboa hiyo, toboa. Fire, fire, fire. Jina la Yesu, moto, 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 toboa kwa fire, toboa, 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 toboa kila misuli, toboa hiyo fire. Toa, toa, toa. Kila kitu kiliwekwa, kila kitu kiliwekwa. Watu wa mitaa wamesema, kila mama mstari yako wakati kwa tumbo lako, weka mkono, weka mkono. Hizo vitu vilivyokuwa, weka mkono kwa tumbo lako. Kila mmoja, wewe ni mzee, wewe ni mama, kijana, weka mkono mmoja. Ninakoroga kila roho, ninakoroga kila vyakula. Na vingine walikuwa kumbe ya kukutesa, imekusumbua tumbo yako, na vingine vimefika kwa tumbo. Ukienda kwa mganga kwa mbele korosi, hiyo korosi yao, hiyo korosi iliyowekwa, ni mkono wa mwanadamu, ni mkono wa mwanadamu. Hiyo anga Mungu ametuma juu, Mungu ametuma juu. Unasikia ikikatika, unasikia hiyo anga, hiyo korosi, hiyo kitumbo, hiyo teteo, tunakamata hiyo, tunakamata hiyo, hiyo moyo, kamata hiyo roho. Moyo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uvimbe wao, kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe, fire, fire, fire. Katika jina la Yesu. Nasema asante, nasema asante. Wewe ni wewe peke yako unaweza. Kila mmoja na mkono zako. Hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu.
Kuna kitu ambacho unaenda kutoka kwa hii nyumba. Kuna vitu ambavyo shetani alipanga juu yako, lakini Mungu, Ezra anaongea maneno. Ezra anawaambia watu, jikusanyeni, jikusanyeni. Watu wakaja mbele zake na sadaka, wakasema, hata nasi tunaungama hizo dhambi, tunaungama hii maneno, maana waliofanya waliondoka, lakini sisi ni walioachia dhambi. Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama sio damu yako, ningekuwa kaburini. Kama sio damu yako, ningekuwa kaburini. Kama sio damu yako Baba, ningekuwa kaburini. Kama sio kama sio wewe Bwana, ningekuwa kaburini. Kama sio damu yako, ningekuwa wapi mimi? Kama sio inua mikono za Bwana, kwa mkononi Bwana kwa kama Bwana, kama sio yako Bwana, kama Bwana, kama Bwana, na kama wewe natawala, ni wewe Baba, kama sio wewe kama Bwana. Inua mikono yako, nataka kwenda kukuombea sasa. Nenda kukuombea sasa. Maana kile Ezra alichofanya watu waliposikia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa wakati huu. Unasema ukishaamua hakuna mwanadamu anaweza kufunga. Watu wako Bwana, nimenena neno lako vile ulimtuma Ezra kunena. Nao waliposikia Ezra, mambo yao hayakubaki ya kawaida. Nimenena jambo hili kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana, na hata kwa watu wanaopita wamesikia. Ninaomba ili neno ikawe kumbukumbu katika maisha yao. Mwana wa Mungu, usiwawache wala usiwasahau. Mkono wako ukumbuke hizi nyumba. Mkono wako ukumbuke huyu mzee. Mkono wako ukumbuke huyu mama. Mkono wako ukumbuke hawa watoto. Kumbuka hawa vijana. Wakumbuke watumishi wako. Katika hayo wanayopitia, Bwana, kuanzia leo, Bwana, wamesikia sauti yako, walikusanyika kwa umoja, kwa ushirika, na wakatenda ile mapenzi yako. Nami kuanzia leo kilichokuwa kimetolewa ndani ya huyu mtu ambaye adui alikamata, Baba, nimekiregesha. Naomba kwa damu yako, mkono wako mfalme ukawe juu ya watoto wako. Kila mahangaiko yote ambayo wameyapitia, Bwana ukapate kuwasamea. Bwana ukawasamehe kwa damu yako. Bwana ukawasamehe. Ezra aliposimama ukawasamehe Waisraeli, hata wana wa Shekemu Bwana ukawasamehe. Mapito na magonjwa ni ngumu, Bwana ukawatoe kwa jina la Yesu. Baba, ni asante kwa kweli Mungu. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa huyo dada, asante kwa huyo mama, asante kwa kila mmoja. Nimetabiri neema yako juu yao, wasibaki watu wa kawaida. Kwa mkono wako yote inawezekana. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Ezra alipoweka na akatulia, watu wakafunguliwa wakawekwa huru. Dada huyu namkabidhi mikononi mwako. Machozi haya siku moja yakatoke machozi ya furaha. Moyo wake hauna amani. Bwana, naomba usimsahau, bali kwa neno lako ukafanyike Mungu katika maisha yake. Vile ilionekana kwa ule mtu aliyekuwa na ukoma, hata sasa utaonekana kwa huyu mama. Kule alikotoka walinena, lakini watanena akirudi wakisema, hakika Bwana ulikuwa pamoja naye. Navunja mawazo yote kinyume na maisha yake, navunja kila mafikira yote ya shetani kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo zikapata kushindwa. Roho wa Bwana tawale maisha yake, wanawe mahali waliko mikononi mwako. Jehova Mungu, kuanzia leo wacha waje wamshangae, kwa kuwa unasema wewe ni Baba unayetawala, nami nimeweka mkono wangu juu yake. Baba afanikiwe, njia zake zifunguliwe. Mkono wako Bwana uwe pamoja naye kwa kila jambo na kila siku anapotembea. Wimbo wa Torati hii usitoke kinywani mwake. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa ni Mungu unastahili. Katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Kisha pole pole tu. Asante, patie mahali pasote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila madhabahu ya kiuchawi, madhabahu ya uganga zinazomwandama huyu ndugu kuanzia sasa. Every generation ina cancel hizo habari mbaya, chochote alichoruka, chochote kilichotuma kwa maisha yake, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila nyororo zote zilizosimamishwa kinyume naye, roho za kumvuta nyuma, kila kamba iliyofungwa inakata hizo nyororo katika jina la Yesu Kristo. Hizo nyororo zina uwezo, basi na mamlaka. Kila silaha zote zilizoinuliwa kinyume naye, nami nazipangua kwa damu ya Yesu mwenye hai. Kuanzia leo asifanyike mtumwa tena, bali akafanyike mwana kuanzia sasa. Bwana ukambadilishe hilo liinua wengine kupita kwenye mikono yako, hata naye pia si mtu wa kawaida. Kuanzia sasa nimesafisha njia zake, nimeondoa kila milima na vizuizi, nimemtakasa kwa damu yako. Wewe ni Mungu unatenda yaliyo makuu, pamoja na nyumba yake na mke wake mikononi mwako. Kwa Bwana watawale wahifadhi, kwa neema yako yote inawezekana. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Bwana anaweza. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Sasa kichwa hicho, kichwa hicho. Bwana waachilie uponyaji. Bwana waachilie uponyaji. Chochote kile kimetumwa kama tulikuwa ni madhabahu, tumeyakanyaga katika jina la Yesu. Kuanzia leo nimetangaza uzima. Kichwa kipokee uzima. Mwili wako upokee uzima. Amani upokee. Kuanzia leo hakuna silaha tena itakuwa kinyume na wewe. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. Nenda kuomba. Kama unahitaji Mungu na mabadiliko. Unaona kile Mungu anafanya. Huo ni udhihirisho. Kuna siku utakanyaga katika miungu wa madhabahu na uhubiri injili zitokelezee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mikono hii ambayo imeinuliwa kwa ajili ya mahitaji. Wewe ni Mungu unaweza, hakuna kama wewe. Baba yangu, nyosha mkono wako uponyaji, nyosha mkono Bwana wa kazi, nyosha mkono wa ndoa, nyosha mkono wa watoto, nyosha mkono wa uponyaji, kila chochote promotion, achilia Bwana juu yao katika jina la Yesu. Naomba uponyaji, naomba neema, naomba uzima kwa kila maisha yenu. Hakuna mtu ataondoka akiwa mgonjwa tena, bali ataenda kuwa mzima kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Asante kwa kuwa ni Mungu. Kwa Yesu nimeomba hata na kuamini. Sema amen. Simama kwa jina la Yesu. Kichwa kimepona katika jina la Yesu. Angalia jinsi ako msafi sasa. Kwa kuwa unasema wanapokuja kwako utawafanya wasafi. Na sasa nami nimemkabidhi mkono wangu kama mtumishi wako, ya kwamba hakuna kurudi nyuma tena. Naweza kumfuta nyuma kinyume na kumhangaisha na kumpa mawazo mabaya, ninazikanyaga katika natangaza uponyaji na nguvu zako, tangaza nguvu mpya, tangaza kuendelea mbele, iliyopotea ikarejeshwe. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu. Mikono yako ibarikiwe napotoka na kuingia, neema yako iwe pamoja naye. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen.